Salama kabisa, niambie.
Mzima.
Wa afya.
Nimefurahi sana kuona ingawa umebadilika kidogo.
Imekuwaje?
Una mashavu nini?
Unajua hata nilivyokuwa mdogo maana yake nilikuwa siko hivi. Kila unapozidi kukua maana yake unabadilika.
Right. Nice.
Naam.
Hilo jina la Ray lilitoka wapi? Kwa sababu jina lako la serikali ni Vincent, right?
Yep.
Kigosi. Ray, where did it come from?
Ray nilipata kutoka kwa jamaa mmoja hivi anaitwa Rich Rich.
Uh-huh.
Nilipojiunga na kundi la Nyota Academia, yule bwana akasema kwa sababu mimi naitwa Rich Rich basi na uitwe Ray Ray.
Okay.
Nikasema ni jina zuri, lakini mimi nikatoa Ray moja nikabaki na Ray moja.
Okay.
Yes, ndio lilipotokea hilo jina.
Hiyo ilikuwa lini?
Bwana, muda mrefu kama miaka 6 iliyopita hivi au 7 huko.
Okay. Career ya filamu ni kitu ambacho ulikutana nacho tu buba kwa sababu ulikuwa unatafuta maisha, unataka kupata pesa, unataka kuishi, au ni kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya toka zamani?
Hicho kitu kilikuwa katika kichwa changu muda mrefu sana. Nilikuwa na kipindi kile nikiona kina Rich wakiwa naigiza, kina Mona Lisa, na nikawa navutiwa na uigizaji wao, nikasema mi why nashindwa kufanya hichi kitu?
Mm. Mm. Mm.
Basi nikawa najipendekeza kwa kina JB, JB anasema kipindi hicho naendesha gari la mama yangu tena.
Mm.
Nachukua gari la mama yangu Mark 2, namchukua JB nampeleka mpaka nafanya mazoezi. Nikifika huko nakaa nje.
Ah, bro, niambie.
Niambie. Kwema.
Ray mwenyewe
Naam.
Ah, inakuwaje bosi?
umetisha.
Safi, niambie kaka.
Bwana, leo vitu
Fresh kabisa.
Za leo jamani.
vilivyokaa kaa. Swali inakuwaje?
Poa.
Naona piga mambo hapo.
Ehe.
Ah, wewe bwana, wewe hapa hapa kila siku tukusalimiwa na nini?
Jamani mikono. Ehe.
Na leo umetumia kambi leo mwanangu.
Basi kwa hiyo nikifika sehemu mazoezi yao mimi nakaa nje.
Inakuwaje?
Mm.
Nikawa naumia sana. Kwa nini nikifika hapa nakaa nje? Sasa siku moja Rich akaniambia hebu njoo Russian Culture pale.
Mm.
Nikaenda paka pale, akanitambulisha kwa Tyson, George Tyson, nikaanza kufanya mazoezi.
Mm.
Mchezo wangu wa kwanza nakumbuka ulikuwa unaitwa Ndoto.
Okay.
CTN kipindi hicho.
Mm.
Mwisho Kibaha tu hapo. Yes, tu nikaanza kupigana pale.
Na toka kipindi hicho mpaka sasa hivi vitu gani vimebadilika?
Kwa ujumla vitu vingi vimebadilika. Zamani tulikuwa tunacheza michezo katika television, ndani ya mwaka mzima unapata shilingi 5,000 tu.
Mm?
Yes, kuna nauli, kuna nini, unapigana wewe ndani ya mwaka mzima unapata shilingi 5,000. Lakini sasa hivi si kitu kibaya, inalipa sana. Unajua Mungu anasema ukishindwa kushukuru kwa dogo, hata kubwa hutaweza kushukuru.
Ni kweli. Siku hizi filamu imekuwa kama kitu kipya. Sawa, kila mtu anataka kufanya movies, lakini sio wote ambao wana vipaji. Na wewe sasa hivi una nafasi kubwa sana katika hiyo tasnia. Unachambua vipi kusema kwamba huyu anafaa, huyu hafai, huyu wa kupita, huyu wa kukaa? Unafanyaje?
Unajua kilichopo sasa hivi, kila mtu anataka kuwa mwigizaji. Kila mtu anataka kuwa mwigizaji. Kwa sababu labda akimwona Ray anapita njiani, yuko ndani ya mkoko mkubwa nini, anasema na mimi nataka kuwa mwigizaji.
Mm.
Unajua chochote ambacho kinaonekana kina pesa, kila mtu anataka kuingia humo.
Mm.
Kwa hiyo kumtambua mwigizaji au sio mwigizaji, kuna maswali namuuliza. Kuna mtu anaweza kumuuliza wewe unataka nini katika kuigiza?
Mm.
Na kwa mimi nataka niwe star kama wewe. Unataka kuwa star? Why unataka kuwa star? Sema mimi nataka tu niwe star. Niuze sura. Sana kujua wewe sio kabisa. Sema nataka kuuza sura, mimi nauza sura. Mimi hii ndio kazi yangu, naishi na familia yangu, namtunza mama yangu kwa kazi hii ya uigizaji. Ukiniambia unauza sura, na naenda kauze sura mbele. Hapo huwezi kufanya kazi na mimi.
Mm. Kwa hiyo unakimbiza watu kama hao.
Na mtu kabisa anakwambia yani,
Nawakimbiza. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuja akasema kabisa bwana, mimi nataka niwe mwigizaji, nataka nifikishe ujumbe kwenye jamii. Nasema kweli huyu anaweza, unampa script unaangalia.
Yani yale maslahi yatangulizi mbele yani.
Kuna mtu mwingine anakuambia, anakuja anasema mimi nataka niigize, mtanilipa shilingi ngapi? Wewe umekuja tu kwa mara ya kwanza. Unauza kwa shilingi ngapi? Fanya kazi tukuone, tulipa pesa nyingi.
Alafu hizo unasikia ndo ziko nyingi sana siku hizi hizo.
Ziko nyingi sana sana tu. Mtu anakuja anakuambia nataka mimi niendeshe gari kama wewe.
Okay. Mm.
Hiyo sasa, hiyo ndo naingiliana na kuna kitu fulani sasa hivi ambacho kimeingia katika hizi filamu za kibongo hizi.
Mimi nilipotoka nimetoka hapo.
Kila mtu sasa hivi anataka kuanzisha kampuni yake, wasanii hata wengine kuigiza bado mtu yani hata kwenye watu hata hawamjui anataka kuwa na kampuni. Hilo swala unalizungumzia vipi wewe?
Sasa unajua sasa hivi kilichopo, mtu akipata milioni zake 3, 4, 5, kwa sababu Ray ana kampuni anataka kuanzisha kampuni.
Mm.
Lakini uanzishe kampuni kitu ambacho una uwezo nacho.
Ehe.
Lakini watu wache waje wengi tu. Siku zote nasema wache waje wengi kwa sababu ukweli utajitenga tu. Mtu ambaye yuko serious na kazi utamuona, ambaye yuko serious utamuona.
Mnapotoa movie
Yep.
unapeleka hiyo nani ile master CD kwa mtu ananunua, au unatoa kopi nyingi unapeleka kwenye maduka, inakuwagaje? Yani unapatagaje pesa?
Hapana, mimi nimeingia mkataba na Steps. Huwa naingia kwa mwaka. Labda mwaka natakiwa nitenge sinema 5 ama 6. Kwa hiyo mimi nakuwa niko na sehemu kabisa, nikishamaliza movie yangu nampelekea Muhindi master. Kwa hiyo Muhindi ndo anatoa kopi zake anazisambaza kote Anapoweza kufikisha yeye.
Yeye anakuwa tayari ameshakulipa wewe kwa mwaka.
Yeye anakuwa no, kila simu anapompelekea ndo anapokulipa yeye pesa.
Okay.
Yep.
Lakini wewe unakuwa unajua ni kopi ngapi zinatoka?
Sijui. Unajua kilichopo ndo unasema kwamba hatuna pa kukimbilia.
Mm.
Sasa hivi tunauza haki. Kama marehemu Kanumba amefariki, lakini wanaofaidika sasa hivi ni watu wengine kabisa.
Mm.
Lakini light kama ingekuwa hajauza ile haki yake kabisa kuuza master, sababu tunauza master kama master kabisa.
Mm. Okay.
Lazima tuwe wa kweli tuweze kusaidiwa.
Mm.
Kwa sababu no ya turana, hatuna pa kukimbilia. Mfanyakazi yuko wewe mmoja ni steps tu. Hana mtu ambaye anaweza kushindana naye kwamba mimi nakuwa na option. Niko location, mtu anataka kusema kabisa kwamba bwana Ray, hiyo kazi nataka nichukue kwa shilingi labda milioni 100 au 50. Lakini sema tuna option yote, ndio tunauza master. Kwa hiyo ufaidika ni watu wengine, familia inapata matatizo ya marehemu Kanumba.
Yaani mpaka movie ipatikane, hiyo master ambayo unampelekea muhindi inaweza kukosti shilingi ngapi? Na nani mnakuwa, let's say mnakuwa mna sponsor mtu ambaye anasimamia movie yako ambaye anatoa hela au unatoa hela yako mwenyewe afu unapeleka master kuuza.
Inategemea na story. Hapana, sisi tuna mitaji yetu sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunatengeneza sinema na kuhusu unavyozungumza naingiza shilingi ngapi, maana yake ina depend na story.
Mm.
Labda story inataka kuzungumza inahitaji mshite majumba ya kifahari, magari ya kifahari.
Kijijini huko
Safiri.
Yes, lazima utumie hela nyingi sana. Kwa mfano sisi sinema ile ya Offside na Kanumba tulitumia hela nyingi sana kwa sababu ikutanisha mastaa wengi, afu kwa sinema ya kifahari lazima uendeshe magari ya kifahari, nyumba nzuri za kifahari.
Mm. Hapo hapo kwenye swala la kifahari na nyumba za kifahari na magari ya kifahari. Mtaani kuna story kwamba wewe na marehemu na wasanii wengine wakubwa huwa hamtaki kuact kwenye scene za ovyo ovyo. Wewe unataka scene yako mwenyewe, una mkoko wako mwenyewe, una mtoto wako mzuri mmoja, una mke, ukija una nyumba, sijui unapelekewa chakula hadi wapi.
Yaani ana bonge ya mjengo.
Hayo ni maneno tu. Unajua siku zote binadamu huwezi kumkataza kuzungumza.
Mm.
Na kimsingi mimi ni muigizaji. Naigiza sehemu yoyote ile. Ukiangalia Shakila, nimecheza kijijini.
Mm. Umecheza kijijini lakini nywele zako bado zina wevu. Unajua hilo swala?
Hamna, alikuwa hamna wevu, linyolewa nyolewa yote hiyo. Unajua mimi nacheza nini
Sema tuachane na hayo, ana nani tu salama. Ila angalieni sana hilo swala hilo.
La nywele.
Hilo swala nywele zinakuwa kama anavyosema kwa sometimes hazipaki mafuta, kwa hiyo zinaonekana hii kwa muda huu asubuhi.
Eh.
Unaonekana uko mjini pale, kumbe watu wanajua hii asubuhi.
Unajua hajapaka tu mafuta.
Yeah, man. Mshawahi kufikiria hizo?
Hicho kitu kweli nishapata hizo comment nyingi. Unajua sisi maisha yetu muda mrefu mimi na marehemu tulikuwa ni watu ambao tunalandana kwa vitu vyote. Labda tukiweka wave naweka wave.
Mm.
Kwa hiyo itafika unaenda kushuti kijijini, hata unywe vipi nywele unanyoa kabisa, lakini bado zile vi element vya wave wave vinaonekana.
Mm.
Hiyo hatukatai.
Kwenye movie za kibongo mimi naona tofauti kidogo. Kwa sababu kina Denzel Washington mpaka aitoe movie anaweza akatengeneza movie hata miaka 6 au miaka 4.
Mm.
Lakini kwa mwaka naweza kupata movie za kibongo hata 6 au 3 tuseme kwa mwaka mmoja. Inakuwaje?
Unajua haya ni mazungumzo tu ambayo watu wanazungumza lakini hawajui. Denzel anaweza kutengeneza sinema hata ndani ya mwezi, anategemea na story. Sisi wa Tanzania tunacheza African story. African story maana yake mko dining, mko nje, mko ofisini, lakini wenzetu wanatumia science kubwa sana. Maana mtu anaruka kutoka gorofani fika chini, yote ni michoro katika kompyuta. Kwa hiyo utakuta wenzetu wanatumia muda mrefu sana kushoot sinema kwa sababu sinema zao ni sio reality.
Mm.
Sisi tunacheza sinema za reality, African stories za kawaida, mashemeji wanamchukia mama, mashemeji wanamchukia sijui baba, ndio story zetu za design hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tukatengeneza eti story kama hiyo tu ya kushuti.
Na nyie kompyuta inakuwa kidogo sana kwenye editing kidogo nini, lakini wale pale kompyuta da wanavyoitumia.
Si nyingi sana. Wewe unamwona mtu anaruka na paa hivi, anapaa hivi.
Jackie Chan anampiga mtu mateke mpaka mimi nashangaa yani.
Wewe maisha kada kuna mtu gani anaruka na paa hivi, eh? Sisi tunacheza story ambazo zinaelimisha jamii. Yaani kama
Na uwezo wa kufanya hivyo bado hamna pia.
hatuna bado hatujafika kipindi hicho, lakini utafika tu kwa sababu tulipotoka wenzetu kule Hollywood maana yake wana miaka sio chini ya 100 katika film industry.
Mm.
Sisi tuna miaka kama 10 tu tumeanza, lakini sasa hivi
Definitely.
Tena ndo kidogo ndo.
at least tunapenya mpaka nje huko.
Story za movie zenu huwa zinaingiliana. Yaani ukienda kununua CD ukimkuta Ray unajua kabisa, yaani ushapata picha hiyo movie kabla tu hujaiangalia, unajua kabisa Ray atatoka na gari, atambembeleza demu, alafu mwisho wa siku inaonekana demu kakimbia, vitu kama hivyo. Yaani hamnaga, yaani mnatengenezaga story wenyewe au mnakuja na watu wa kuwatengenezea story au inakuwagaje?
Mimi niko tofauti. Mimi sinema zangu na inategemeana. Ukija hata wewe na story yako nzuri nikipenda nainunua. Nampa mwandishi wangu anaiandika.
Mm.
Na kufanana kwa story manake duniani hapa huwezi kucheza kitu kipya. Kucheza ukimwi katika utapita njia tofauti tu, labda kwamba huyu alipata katika kujikata wembe au huyu katika ajali, lakini still bado ni ukimwi unaozungumzia. Kwa hiyo duniani hakuna kitu kipya ambacho tunaweza kutengeneza.
Mm. Okay, tuongee kuhusu Steven, yeah?
Yep.
Wakati yuko hai mlikuwaga washikaji and then baadaye ikaja ikawa sio washikaji.
Stories kawepo kwamba mnaoneana wivu, mnaibiana sijui wanawake, sijui mnafanyana fanyana nini. Nataka uniambie wewe kitu gani ambacho kiliwafanya msiwe washikaji?
Unajua mengi na kila mtu anazungumza ya kwake tu na yep.
Nasikia kwanza, samahani kabla hujajibu, nasikia kwamba mara ya kwanza mlikuwa mmetengeneza beef kwa ajili ya kuuza. Yaani nyinyi wenyewe mnajua kwamba hiyo sio beef, mmeitengeneza tu, lakini baadaye ikaja ikawa beef beef kweli. Niambie kitu gani kilitokea?
Kilichopo hivyo vitu vinaweza kutokea. Kwa mfano unaweza kutengeneza labda beef ya kati ya watu wawili. Hii hata nje ipo, hata Marekani ipo. Ipo Beyonce, Rihanna alifanya na Jay-Z kama wana date, lakini ilikuwa ni uongo. Na albamu yake ilifanya vizuri sana ya Rihanna. Ni katika mambo tu ya kibiashara. Na kuhusu mimi na Kanumba, watu kuwa na ugomvi wa kiasi hicho ambacho watu wanaweza kuzungumza masuala mengi tu ya kusema mpaka mimi eti nimemuua marehemu, kitu ambacho si cha kweli. Yani sijafikia kuwa na roho kama hiyo. Katika maisha friction zipo, watu wanagombana kawaida tu. Na ili swali lilikuwa lishakwisha, mimi sikujua kama Kanumba atakufa kesho, kesho kutwa. Hii swali lishafika katika mambo ya wazazi na tukashalimaliza. Ilikuwa tulimaliza Jumamosi, akafariki Ijumaa kwa sababu mama yake alikuja kwetu, mama yangu alienda kwao. Kwa kukuwa na ugomvi wa design hiyo, yani sikuwahi na marehemu kutamkiana naye maneno hivi. Sikuwahi katika maisha yangu.
How
Ni maneno ambayo yalipenyezwa tu kwa watu, labda Ray Kanumba akasema hivi, Ray kasema hivi. Kwa hiyo ikawa ni design hiyo tu, lakini hatukuwahi hata siku moja na marehemu kutoleana maneno hivi au kutukanana au kujibishana. Ni maneno tu watu walipenyeza kutaka kufitinisha, lakini baadaye tukawatambua. Kwa hiyo hii issue tulikuwa tushaimaliza. Sababu kipindi hicho tutaka tuimalize, ilikuwa tuimalize siku ya Alhamisi ambayo Kanumba yuko location. Mimi naingia Jumamosi location, sinema yangu mpya. Kwa hiyo tukapishana tu basi, tukimaliza hizi sinema tutakaa tutazungumza. Kwa hiyo swali lilikuwa lishakuisha. Ila Watanzania hawajui, wanazungumza tu kwamba aligombana, alikuwa na bifu kubwa.
Inakuuma kiasi gani Ray kusikia kwamba wewe umemuua Kanumba au wewe ndio umefanya Kanumba afe au wewe ulikuwa unamnyima raha Kanumba?
Hapana, mimi kwa kweli najisikia vibaya sana. Sababu hata niliandika waraka katika blog yangu kwamba mimi nimetoka mbali sana na Kanumba. Yaani from zero to hero. Yaani tumeanza sisi kupanda mabasi na viscript vyetu, vikoba vyetu hivi. Tunaenda kwa mama yake Kanumba, Flora pale. Mimi namuitaga mke wangu Flora kwa sababu tunatana hivyo. Hata yeye namuita Kanumba namuita mama yake mke wangu. Tulikuwa tunaitana hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda mpaka kwao kina Kanumba kule kipindi hicho nakaa Tandika. Tunapikwa ugali na maharage tu, hali yetu mbaya sana. Tunakula, tunapigana hivyo hivyo tu. Kwa hiyo mimi na Kanumba tumetoka mbali sana katika maisha mpaka kufika hapa tulipofika. Kwa hivi vilivyotokea ni vitu vidogo tu katika jamii, hata katika familia, mke na mume wanagombana, wamefunga kanisani mbele ya Mungu na kuapa kabisa kwamba mimi sitomwacha, nitaishi naye katika shida na raha. Lakini nafikia muda wanatengana. Kwa ni kitu cha kawaida ni katika kukwaruzana. Lakini nakwambia salama, sisi hatukuwa na ugomvi wote mimi na marehemu. Ila watu walipenyeza maneno kutofautisha sisi mimi na Kanumba tushindwe kuelewana. Na ni maendeleo tu alikuwa.
Au hata kama kulikuwa na tofauti ambazo kama unazosema wewe zilikuwa sio za kihivyo kwamba mpaka
Sio za kihivyo kama watu walivyokuwa wanazungumza. Ndio issue imekuja kwenye magari tu, kwenye magari. Kanumba alikuwa kipindi hicho alichelewa kununua gari. Sasa alikuja na ice pale Leaders. Kuja na ice pale Leaders, mimi nikamtania tu kwamba bwana jamani wafanyakazi mpo hapa, mtapanda basi la kampuni liko ile hapa. Watu tukacheka, Kanumba kaniambia tutapambana katika viwanja. Kwa hiyo ilikuwa ni stories za kawaida. Kwa hiyo nilipoondoka watu wakapindisha maneno. Leo bwana jidai kununua ile Land Cruiser hii. Mimi mshahara wangu mmoja tu Oxfam nanunua hii gari. Kwa hiyo maneno ndio yalipoanzia hapo.
Okay, ulikuwa unajua kama Lulu anatoka na Kanumba?
Kwa hiyo kimsi. Nilikuwa sijui.
Okay, kwa hiyo ilikuwa na wewe pia ilikushtua kama ambavyo imetushtua na sisi.
Nilikuwa sijui kabisa. Nilishtuka sana kwa sababu hata nilipopata taarifa nikiwa niko pale Leaders, wakaniambia Kanumba ameanguka ghafla. Kazidiwa sana. Nikasema how? Kwa nini? Nikajua labda tu anataka kutumia ile njia ya kuniita nilione na mshikaji. Kwa mimi sikuamini kabisa. Lakini sasa baadaye nilipofika Muhimbili ndo nikaambiwa na mdogo wake yule Seti kwamba alikuwa kuna matatizo kati yake na Lulu, na Lulu alikuwa anazungumza na simu. Baada ya kuzungumza na simu, Kanumba naye akapokea simu. Kwa hiyo Lulu akatoka nje kumpisha Kanumba ili waweze kuelewana katika yale mazungumzo. Kutoka hapo ndo ugomvi ukaanza, ndo kitu kilichotokea kikatokea.
System ina vitu vingi sana. Kitu gani ambacho hukipendi katika nchi yetu jinsi ambavyo kinaendeshwa? Ukiachana na kwamba mnatengeneza filamu mnatumia hela lakini hampati faida hiyo au hamthaminiwi hivyo kama ambavyo mnathaminiwa. Kitu gani chengine ambacho kinakukera katika system ya hii nchi?
Kinachonikera zaidi ni serikali yetu kutokuitambua fani yetu hii. Kwa sababu mimi nachokiamini kwamba kuna hela nyingi sana ile serikali hawajajua tu.
Wameona mfano juzi kwa marehemu, watu sio chini ya 30,000 40,000 wamefika pale. Kwa hiyo kuna hela nyingi sana. Kwa mfano kama TRA wakiweka tu stamp katika sinema wapate 200 tu kwa kila siku. Tuko sio chini ya watu milioni 60 au 40 kama sikosei.
Tuko 44.
44. Sasa tuseme tuuze tu kopi 400,000 au kopi 500,000, piga kwa mara 200 shilingi ngapi serikali tukiweza kuingizia. Kwa hiyo kinachoniumiza mimi kwamba serikali haijatambua hizi kazi zetu. Na tumeona viongozi wengi wa nchi walikuja katika msiba wa marehemu.
No, kuna
Sasa tusisubiri mpaka mtu afe, tunaomba waje kipindi hicho watusaidie ili tuweze kuishi maisha ya kama wanaoishi wenzetu. Yani niishi kutokana na kipaji changu kinavyo.
ina nani yako, talent yako ndio inakufanya unajiza.
Yes. Tumesikia juzi wanasema kabisa bungeni kwamba Kanumba kafa maskini. Rais aenda kichochoroni. Tumesikia bungeni watu wakisema hivyo. Sasa nyinyi ndio government, nyinyi ndio bunge, tusaidie sisi tuishi maisha mazuri. Rais aje Oysterbay, aje wapi huko Masaki, aje kwa Ray, ndani floor 4 5 ziko juu. Yes, tunaona rais kila siku akienda nje anapiga picha na wasanii wakubwa wa nchi. Kwa hiyo aje Obama hapa nyumbani pia apige picha na Ray.
Kabisa.
Yes, na tunachokihitaji si kutoka kwa serikali. Yeah.
Niambieni kuhusu majina yenu. Marehemu alikuwa anaitwa The Great na unaitwa The Greatest.
Yeah.
Mlikuwa pamoja wakati mnachagua majina au ilikuwaje?
Unajua kama hivyo alivyosema hata yeye mwenyewe, sisi tulikuwa tuna ushindani. Tulikuwa tuna ushindani. Kwa mfano yeye akifanya kitu na mimi lazima nikifanye. Kwa hiyo mimi nikaona huyu kajiita the great. Sasa mimi si kaka yake. Mimi si mkubwa wake, basi mimi the greatest zaidi yako wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni competition tu ya maisha. Yeye akinunua ice na mimi nitanunua ice, akinunua wale mimi nitanunua wale. Ulikuwa tu ni wivu wa mafanikio na maendeleo, wala si yale majungu kuchukiana. Ndio maana tuweza kumove kwa muda mfupi sana. Maana sisi tulikuwa tukikaa pale Kaole zamani annex pale, Duli anakuja na gari moja nzuri sana, kaka Ray Kanumba ananiambia kaka, tutafika kama kwenda, naambia tulia tu, tuache tupambane, tutafika huku. Kwa hiyo tumestruggle mpaka tumefika hapa. Kwa kimsingi mimi Kanumba ni mdogo wangu marehemu, nampenda sana, hata kama kuna tofauti anisamee au mimi nimeshamsamea, ashakwisha yani.
Okay.
Sababu mimi sikujua Kanumba atakufa kesho kesho kutwa, nijua ile swali litakwisha tu kama la kawaida.
Na.
Yeah.
Yaani
Pole sana.
Nashukuru sana.
kwenye movie inaonekana kama nyinyi mna produce micharuko. Yaani
Mcharuko ndo nini?
Micharuko ndio nini?
wasichana ambao wanaingia kwenye movie, wasichana ambao wanaingia kwenye movie kwa maisha yao ya kawaida inaonekana kwamba ni wasichana ambao wameshindikana au wanataka kushindikana ili kupitia movie anaingia pale.
Ah, okay.
Ni aje? Yaani kwani lazima kwani umenielewa?
This guy is funny, man. I like vizuri tu.
Yeah. Kwa sababu itakuwa ngumu kwa mimi ni mtoto wangu ni wa kike.
Sasa hapo ungeongeza kwa sababu mzuri yani ndio uzuri unakuwepo ndio maana
Sikiliza. Mimi mtoto wangu ni wa kike. Lakini simuoni mtu anayecheza movie ambaye naweza kumwambia yeye au role model wake.
Kwa hiyo katika waigizaji wote wa kike hujamuona hata mtu ambaye anaweza kuwa role model wa mtoto wako.
Wanaume sasa hapo.
Yaani
Wanaume nazungumzia.
Kwa sababu si unajua mtoto wa kike inavyosemekana ni kwamba binti akiingia kwenye masuala ya movie anakuwa mcharuko. Sawa, au aidha ni mcharuko tayari anaingia kule kwenda kupata mcharuko zaidi, ama anaingia ndani atakuwa mcharuko.
zaidi
Sasa yeye mtoto wake wa kike ana worry sasa hapo kwamba itakuwaje yani.
itakuwaje yani?
Okay.
Ni kwa nini yani iko hivyo? Kwa nini sio wote lakini wasichana wengi ambao wanafanya sinema wanakuwa nimuuliza hata
yani maskendo skendo nini nini zile drama drama.
Wanakuwa yani hiyo.
marehemu hilo swali. Kwa sababu gani kwanza? Na pili, unafikiri nyinyi mnachukuliaje mkiona leo kaandikwa huyu, kesho kaandikwa huyu, kesho yule, yani wao tu?
Kisha yupo huku yupo huko.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo. Unajua ukishakuwa star, ustar ni gharama. Uwezo kuwa star bila kuwa na pesa.
Naam.
Sasa dada zetu wanataka ku maintain ile status. Ukishakuwa star maana yake wewe kama labda ni unaitwa mtu fulani, maana yake ushakuwa ni mtu ambaye unajulikana. Kwa hiyo kimsingi lazima uishi kutokana na jina lako. Lakini si wote, ni baadhi yao.
Okay.
Unajua hiyo ni tabia ya mtu tu. Mtu anaweza akawa ni mwigizaji tu lakini asiwe mcharuko. Na tunaona mbona hata maofisini mcharuko wako wengi tu. Sema kwa sababu ni tasnia ambayo inaonekana.
Sema ile si hii haionekani.
Kimsingi yani kwamba hiyo ni tabia ya mtu binafsi tu.
Yaani mke
Una mtoto?
Mtoto sina.
Okay. Hata wakusingiziwa blaza?
Sijawahi.
Okay. Unapigaga puchu?
Push ndio nini?
Mambo yetu yale.
Sijawahi.
umeona? Yaani haya maswali ya leo unauliza salama hapa yote yana utata haya.
Oh my God.
Ni Steven kuona maneno
Kuendesha wakati umekunywa pombe.
Sikiliza,
yetu aliyokuwa na mtu.
Ray, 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 ushai kuendesha huku umekunywa
unajua mimi nilimwambia
Mwache.
pombe?
Nishawahi.
Okay.
Yeah.
siku moja tulifanya interview na Wema.
Mimi kuona tujui pale.
Alisema hana boyfriend. Nikamwambia kama huna ni kwamba unao wengi, huna ambao umemchagua. Na wewe sasa ukiniambia kwamba huna.
Bado hujamchagua.
Eh?
Ni kwamba wako wengi, huna ambaye
Haujamchagua bado, huwezi kumtaja.
Mara mwisho kuna nini lini?
umemchagua, yani
Unajua dini yetu sisi, dini zetu hizi za
Mbona hutaki swali?
Ngoja
Oi, oi, mara ya mwisho vipi?
sisi dini.
Lini ilikuwa?
mechi.
Mechi gani? Ya mpira wa miguu au?
Mechi, kuuza mechi. Kuuza mechi ilikuwa lini?
Mambo yetu yale bana, vipi? When was the last time you had sex?
Unajua mimi nafanya sana kazi. Kwa hiyo unapata muda mchache.
Ah, Ray bwana.
Mara ya mwisho lini?
Ngoja, ni muda mrefu sana.
Lini mara kama muda mrefu sana, mwaka?
Kama miezi 7 8 iliyopita.
Eh?
Nitakuona juu pale.
Si kama ni ugonjwa uliokikosa unaweza kuumwa malaria.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na maeneo yetu ya juu pale, nijue just a friend tu.
Wapi?
Maeneo yetu juu pale. Sitakupataja hapa, mambo ya promo hatutaki sisi mzalendo. Juu pale sometimes nikikuona kuonaga mimi, nyinyi tunakutana sitaki tu kuita.
Uona. Oh, ushawahi kwenda sehemu kaona mimi na mwanamke?
Nikikukuta. Washikaji naonaga tu watu wanakuwepo nini wanakuwepo.
Ngoja, ngoja. Ngoja, naona Ray analikimbia sana hilo swali.
Awasi, wewe design nyinyi mkija na mtu unaambia we.
Kambale.
Mimi hivyo hivyo. Wewe umemulika. Umetisha.
Tuongelee elimu. Sawa eh?
Ah, yeah.
Wenzetu Hollywood na Bollywood na Nigeria wanafanya kazi kiprofessional zaidi. Yeah, kama director ameenda film school amesoma, kama producer ndo hivyo hivyo. Lakini I have respect kwa you na marehemu kwa sababu mmepitia sehemu fulani mpaka mmefika hapa. Una plan za kwenda shule kuwa professional zaidi? Ama kwa sababu unazishika na pale nje umepaki mnyama mmoja mkali imetosha?
Kimsingi lazima unajua unapokuwa na talent ukiboresha na elimu maana yake inakuwa kizuri zaidi.
Naam.
Kwa sababu tupo katika michakato ya kutafuta pesa. Kwa mfano sisi Tanzania hapa hatuna hata chuo kimoja cha kusomea mambo ya production. Kwako uende South Africa au uende Marekani.
Kweli.
Kwa hiyo kimsingi tunazitafuta pesa tunazo tuwe nazo nyingi tuende tukasome. Unajua game hili bwana unaweza kutoka ukaenda kusoma miaka mitatu minne ukija hapa.
Unaweza kusoma online siku hizi.
Inawezekana pia. Kwa utaratibu nataka nifanye hivyo vitu vingi tu sababu mimi kuachana na uigizaji mimi ni director ambaye nisha direct sinema nyingi sana na zimefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hicho kitu ambacho nataka kusoma mimi ni kudirect picha tu.
Okay.
Najua vitu vingi lakini kuna vitu vingine sivijui.
Ki professional zaidi, yani kama alivyosema sisi lazima
Ujue unapiga shots hii kwa sababu gani? Unaweka kamera katika angle gani? Why unapiga? Maana mtu unaweza unaona scene tu ya kawaida unaona mtu kapiga close up bila sababu yoyote.
Ni mwigizaji gani huwa unamkubali kwa bongo hii?
Wa kiume wako wengi wazuri lakini anayenivutia nikimwangalia, wengi wananivutia lakini nikimwangalia huyu jamaa ananivutia ni JB.
Wewe funguka tu, shauri yao watu wengine ambao taja we mzuka sana.
Wa kiume ni JB.
Wa kike
Wa kike ngoja ni research.
usiangalie wala kuna mambo.
Wa kike ambaye ananivutia katika uigizaji ni Wema Sepetu.
Mimi nimetokea Zanzibar.
Yeah.
Safi sana.
Uncle yangu aliniandikia message akaniambia namuona Ray na Wema Sepetu. Ulikuwa Zenji eh?
Nilikuwa Zenji nimeingia leo.
Kulikuwa kuna nini kule? Kulikuwa kuna nini?
Zenji kwa kuna tamasha kule, mshikaji alikuwa anazindua toba.
Ah, okay.
Na tulikuwa na wasanii wengi, sio nilikuwa niko na Wema tu.
Ah, mimi nimeambiwa umeonekana nyinyi.
Maneno tu. Mimi na Wema tu.
Simu iko kule. Nitakuonyesha message. Namuona Ray na Wema hapa. Akasema basi kheri.
Hapana, tulikuwa tuko club, tulikuwa mimi, JB, kina Atman, kina Davina, watu wengi tulikuwepo.
Hizo
Okay.
Yeah.
Baada ya miaka kama 10 hivi unajiona uko wapi wewe na fani yako ambayo unafanya?
Sasa nitakuwa niko mbali sana.
Yeah.
Miaka 10 ijayo nitakuwa mtu mwingine kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwenye
Tuna matatizo ya lugha pia. Una mpango gani na kujisogeza kutoka sehemu ambayo uko na kwenda sehemu nyingine? Kiingereza chetu sisi wote ni cha kusearch.
Sio kizuri. Ni kweli, ni kweli sisi ni Watanzania, kwa hiyo English yetu sio ile, na hata Ramsey alivyokuja hapa kipindi kile alisema kwamba wasanii nendeni mkapiga brush ya English.
What's your plan?
Japokuwa tuweza kuongea ile pure English, lakini kama actor au actress lazima ujue kuongea lugha.
yeah.
Sababu tusifikirie hapa ama tufikirie international sasa hivi.
Naam. Okay, tunaweza tukauza filamu zetu za Kiswahili, lakini tukiwa tunawapelekea kule tuwaelezee. Hata wewe anakuhoja na kuuliza hii filamu kuhusu nini, inabidi umwambie hii filamu inahusu nini na nini na nini, hata kama ni ya Kiswahili, sio? So lazima tujue yani. Lazima tujue.
Lazima tujue English kwa sababu English ndio international language. Kwa hiyo wasanii wa kike na wa kiume na washauri wakapiga British, hata British Council ipo hapo.
Yeah. British Council fresh sana mwanangu.
Wakapiga msasa tu kwa sababu kama hivyo tunataka tuwe wasanii wakubwa kutoka nje. Watu ni kuwapelekea script watakimbia hapo wengine.
Ah, noma kweli mshikaji wangu.
Sababu ya lugha.
Hivi hiyo na movie ngapi sokoni?
Mie sio chini ya movie 45 50.
Mpaka toka ulivyoanza
Tangia
Toka ulivyoanza.
what?
nilivyoanza.
Okay.
Sababu ndani ya kampuni yangu tu RJ Company na movie sio zisizopungua 32.
Okay.
Tofauti na nilipotoka kwa kina Mtitu huko sijui wapi sehemu nyingi.
Hapo hapo. Afadhali amenikumbusha. Nimesikia hiyo RJ kwamba ni Ray and Johari.
Yeah.
Ni kweli?
Oh, yeah.
You guys dating ama ni nini?
No, ni watu ambao tunamiliki hiyo kampuni wawili.
Biashara. Okay.
Yes. Sinema yetu kwanza ilikuwa ni Revenge. Joel akasema why tusianzishe kampuni, mbona tumefanya vizuri katika hii. Tukaanzisha kampuni RJ Company Tanzania Limited.
Na hamna wazo labda kila mtu amue mmefikia sehemu labda kila mtu ana kitu chake au bado?
Hilo wazo sidhani. Mimi kwa upande wangu sina, labda mwenzangu.
Okay.
Yeah.
Lakini sio wapenzi nyinyi.
Sio wapenzi.
Friends tu.
Friend.
Katika hali ya kawaida ujue lazima utakuwa katika movie ambazo umefanya wewe. Kuna movie moja itakuwa imesha kusumbua sana yani mpaka mwenyewe ni kwenye location nini, yani movie gani unakumbuka wewe mwenyewe utaisahau yani. Ilikupa sana shida kuanzia ma location, wasanii, script nini zile.
Labda script, kila kitu.
Kuna movie moja hivi mpya na haijatoka inaitwa Sister Mary. Hiyo imenipa taabu sana. Nimecheza kama padri. Sasa ucheze kama padri maana yake padri kuna uongeaji wao wanazungumza. Nasijui katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unatakiwa ni ucheze kama padri. Kwa hiyo mavazi nimetumia hela nyingi sana katika hiyo sinema sababu masista wote niwashonesha mavazi. Na so character wasiopungua 30 au 40 wacheza kama masista. Kuna maskofu, nguo zote zile nimeshonesha. Kwa hiyo ilinipa tabu hata kupata ile location ya kushutia. Maana ukienda kanisani unaambiwa ile altari isionekane. Sasa katika movie lazima uoneshe hata reality kidogo, padri yuko kanisani anasalisha, lakini uwezi unatengeneza kitu chako kingine ama background, napiga ma blue then naenda kurekebisha screen.
Ndio haijatoka hiyo sasa.
I hope ukiwa mchungaji hauna wave eti.
Haijatoka. Sikuwa na wewe, utaona hiyo.
Okay.
Wala zile nywele kuonekana hamna kitu kama hicho.
Thank you so much, man.
Sasa
Nashukuru sana.
Yeah?
hiyo noma sana.
Nashukuru sana.
Take it easy, Mwenyezi Mungu atakusaidia tu.
Hamna noma kama wewe.
Usijali watu wanasema nini.
Hamna noma.
Okay, bye.
Sasa nipiga kwenye kichwa utakuja kugombana siku wewe.
Poa sana brother.
Basi aishe. Unaona Ray, muone hata muone eti tunagombana hivi. Umejifundisha lini hayo mama?
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Umezoea kuambiwa wewe ni msichana mrembo?
Ndio.
Do you smoke weed?
Do I?
I'm asking.
You tell me.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.